Urusi imefanya shambulio kubwa zaidi la anga dhidi ya Ukraine tangu vita kuanza kwa kurusha zaidi ya droni 800 na makombora 13 Jumapili alfajiri na kuua watu wasiopungua 4 huku moshi ukivuka kutoka paa la jengo kuu la serikali mjini Kiev. Mamlaka zimesema mashambulizi hayo pia yameharibu majengo kadhaa marefu ya makazi mjini huko. Polisi walilizingira eneo la serikali huku helikopta zikimwaga maji juu ya jengo lililoshambuliwa. Waziri Mkuu wa Ukraine alithibitisha paa na ghorofa za juu za makao ya baraza la mawaziri zimeathirika, akisema majengo yatakarabatiwa lakini maisha yaliyopotea hayawezi kurejeshwa. Jeshi la anga la Ukraine limesema kati ya droni 805 zilizorushwa, droni 747 ziliangushwa pamoja na makombora 4, lakini nyingine zilipenya na kusababisha uharibifu mkubwa. Rais Volodymyr Zelensky alilaani mashambulizi hayo akisema ni uhalifu wa makusudi, wakati diplomasia ingeweza kuanza muda mrefu uliopita. Mashambulizi ya alfajiri yalilenga pia majengo ya makazi ya watu. Angalau watu wawili, mama na mtoto wake mchanga wa miezi 2, waliuawa katika jengo la ghorofa 9 magharibi mwa Kiev. Zaidi ya watu 17 walijeruhiwa. Mamlaka za dharura zilisambaza picha zikionyesha jengo likiwaka moto. Bomu lililolengwa liliwaua wanandoa huku wengine wakijeruhiwa kaskazini mwa Sami. Shambulizi lingine lilimuua mtu mmoja na kumjeruhi mtoto wa miaka 9. Droni zilimuua mwanamke mwenye miaka 54. Waziri Mkuu wa Ukraine alisema mashambulizi hayo ndiyo ya mara ya kwanza kwa majengo ya serikali katikati mwa Kiev kushambuliwa moja kwa moja tangu vita kuanza Februari mwaka 2022. Mashambulizi hayo yameashiria mabadiliko makubwa katika kampeni ya anga ya Urusi, ambapo awali ilikuwa ikiepuka majengo ya serikali katika miji. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ukraine, helikopta ziliendelea kuruka juu ya jengo la baraza la mawaziri zikimwaga maji kuzuia moto, huku magari ya zimamoto na magari ya wagonjwa yakifurika eneo hilo. Mashambulizi ya Urusi yalitokea siku chache baada ya zaidi ya nchi 26 za Ulaya zikiongozwa na Ufaransa na Uingereza kuahidi kupeleka wanajeshi nchini Ukraine mara tu baada ya makubaliano ya amani yatakapofikiwa. Moscow imekataa wazi wazo hilo, huku Rais Vladimir Putin akisisitiza kuwa vikosi vyovyote vya magharibi vitakavyoenda Ukraine vitakuwa shabaha halali kwa jeshi la Urusi. Urusi inadai bado haijawahi kulenga raia, lakini Kiev inasema makumi ya majengo ya makazi yameharibiwa na maelfu ya raia wameuawa katika mashambulizi ya Jumapili pekee. Takribani maeneo 37 yamelengwa, huku mabaki ya makombora na droni yalisababisha madhara katika maeneo 8 ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, Urusi inakalia takribani asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine. Vita sasa vinaingia mwaka wa 4, vikiwa vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu na mamilioni kuyahama makazi yao, yakibaki kuwa vita vya damu zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Mashambulizi hayo yamekuja wakati rais wa Marekani Donald Trump akijaribu kusukuma mazungumzo ya amani, ingawa hadi sasa hakuna maendeleo makubwa. Zelensky amesema yuko tayari kukutana na Putin moja kwa moja kujadiliana makubaliano, lakini amesisitiza kuwa vikwazo vikali zaidi hasa kwa mafuta ya gesi ya Urusi lazima viimarishwe. Katika wiki za hivi karibuni, viongozi wa Ulaya wamekuwa wakionya kuwa vita vinazidi kuvuruga usalama wa bara hilo. Mashambulizi mapya Yamezua hofu ya wimbi jipya la wakimbizi na kuongeza gharama ya nishati. Hali ya sasa nchini Ukraine inazidi kuwa mbaya, huku raia wakihangaika kati ya hofu ya mashambulizi mapya na matumaini dhaifu ya amani. Rais Zelensky anasema mauaji ya sasa ni uhalifu wa makusudi na yanaongeza muda wa vita, akionya kuwa bila hatua thabiti za kimataifa, Urusi itaendelea kushambulia. Zaidi ya watu milioni 7 wamekimbia makazi yao tangu vita kuanza, wengi wakikimbilia nchi jirani za Ulaya. Mashirika ya misaada yamesema idadi ya waliopoteza makazi huenda ikazidi iwapo mashambulizi makubwa kama haya yataendelea. Kwa sasa, Kiev imetangaza tahadhari ya kitaifa ya anga, huku vikosi vya uokoaji vikifanya kazi usiku na mchana kutafuta manusura na kuzima moto. Barabara kuu kadhaa za miji zimefungwa na wakazi wameagizwa kubaki kwenye hifadhi salama. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.